Nimekutana na MENEJA wa marehemu MZEE wa MJEGEJE. MENEJA, habari yako?
Safi ndugu yangu.
Kwanza kwa faida ya watazamaji wangetamani kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Clement Mwina Charles. Jina la kisanii wanapenda kuniita Clemo au B-Boy.
B-Boy, ilikuwaje kufahamiana kwanza na MJEGEJE enzi za uhai wake?
Mimi bwana mzee nilianza kufahamiana naye 2012 kipindi nasoma chuo cha sanaa Bagamoyo. Ndo nilipoanza kumfahamu mzee. Lakini nilipoanza kufanya naye kazi, nilianza kufanya naye kazi 2019. Na 19 mpaka kilichomfanya enda hewani sana ile ya Hamza. Ile alivyopiga naniliu pale ubalozini. Ndio ile ndio ikatupa kiki ya moja kwa moja. Marehemu akapata kiki.
Ulijuaje kama ana kipaji?
Nilimuona muda mrefu tangia 2012. Nilimuona ana kipaji, ni mtu ambaye alikuwa yupo bichi, anaishi bichi. Kwa jinsi alivyokuwa anachana mistari na komedi yake nikajua kuna kitu ambacho ataweza kufika mbali.
Nini kimesababisha kifo chake? Maanake imekuwa ni ghafla sana. Alikuwa anaumwa, na kama alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa ugonjwa gani?
Alikuwa anaumwa ni ini, figo zilikuwa zimefeli na pia alikuwa na upungufu wa damu.
Madaktari walikuwa wanasemaje kuhusiana na hali yake?
Daktari walikuwa wanasema yani hali yake ilikuwa ni 50-50 kwa kweli. Kwa sababu kama unavyojua ukiwa na tatizo la ini na figo pia matibabu yake ni gharama pia.
Na wewe kama MENEJA ulifanya nini ili kuhakikisha kwamba unapambania afya yake?
Mimi kama mimi nilihangaika kwa ndugu zake na kwa marafiki na kutafuta supporters mbalimbali.
Na madokta walisema ugonjwa huo wa ini ulisababishwa na nini haswa?
Pombe kali. Alikuwa anakunywa pombe kali sana.
Kwa hiyo marehemu alikuwa ni mtu ambaye anakunywa sana pombe.
Yeah, kipindi cha nyuma alikuwa na stress. Kabla sijakutana naye alikuwa anakunywa pombe sana.
Baada ya kukutana naye, nini ulifanya ili kuhakikisha kwamba anaachana na pombe ili aweze kukaa kwenye afya ambayo iko bora?
Kwa sababu nilipokutana naye alikuwa na faraja lake, kwa sababu tangia afanye Ntunyama, unajua MZEE wa MJEGEJE alicheza Ntunyama. Kwa hiyo faraja yake alikuwa anataka kurudi tena kwenye game kama vile alivyokuwepo marehemu Majuto au nani. Kwa hiyo pia nilisucceed kufika pale alipofikia.
Taarifa ya kifo chake ilikukuta uko wapi na nini ulifanya kama MENEJA wake?
Taarifa msiba ilinikuta niko Bagamoyo kwenye harakati zangu, huku nikiendelea kushawishi watu kuendelea tumchangie kwa matibabu. Lakini nilipata taarifa kwa sababu nilimwacha mdogo wangu Sabiti nyumbani Sinza pale, ndo alikuwa yupo naye anamwangalia sana. Kwa hiyo mimi nilibidi ni shift Bagamoyo ili niweze kutafuta hela, niweze kuongea na watu wa Bagamoyo tuweze kumchangia. Lakini nilipopata habari kwamba amefariki najisikia vibaya,
Pole sana MENEJA.
kwa sababu kuna malengo mengi hajatimia.
Malengo gani ambayo mlikuwa mmepanga na unahisi kwamba bado hayakutimia?
Malengo makubwa, kwanza kitu kikubwa kinachoniuma, kuna dhuluma nyingi, kuna watu wamemdhulumu haki yake wengi. Moja kampuni kubwa sitoitaja. Kwa kama serikali ipo na sisi, kwa sababu MJEGEJE kaacha mtoto wa kike, kaacha na watoto wawili sio wa kuwazaa, ni mimi na Sabiti ambaye amemuguza mpaka umauti uliomfikia. Kwa hiyo katika roho yake anajua kuna watoto wa kumzaa, mmoja ni wa kike, wawili mimi na Sabiti ambao tulikuwa tunasapotiana naye mzee katika sanaa. Lakini hela ikuwepo kwamba wangemlipa ile hela mzee asingepata tabu au tusingeomba. Maana kuomba sometimes pia ni kujizalilisha, wakati sanaa yake ilikuwa inamwezesha kupata hela.
MJEGEJE ameacha mke.
Ya, kaacha mke lakini walitengana.
Mke wake yupo hapa
Mke wake yupo. Mimi sijawahi kumuona mke wake kwa macho wala simfahamu, lakini mwanae namfahamu aliye kunionyesha.
na mwanae yupo.
Ya, mwanae yupo.
Enzi za uhai wake MJEGEJE, mkiwa mnafanya kazi zenu, ni mtu wa namna gani? Alikuwa mtu wa namna gani?
Mcheshi, mwana upendo, mkarimu. Ya, ni mtu mwenye upendo sana
Unadhani Watanzania watamkumbuka kwa kitu gani kikubwa ambacho amekifanya kwenye sanaa yake?
kwa uchekeshaji wake, kwa sababu kwa umri aliokuwa nao na vitu anavyovifanya ni amazing.
Na ile staili ya oyo oyo ya kichwa.
Ilikuwaje ile mpaka akatokea?
Ile baada ya movie ya Itu Nyama kushika MJEGEJE ndo lilipotokea jina la MJEGEJE na Oyo za Kichwa. Kuna ile filamu ya Itu Nyama.
Na mazishi ni saa ngapi leo?
Hapa wanazika saa 10.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Clement Mina Charles, ukipenda utaniita Clemo au B-Boy.
Mtazamaji wa Global TV, tumezungumza na MENEJA wa MJEGEJE na amezungumza mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Bado tuko hapa msibani. Mimi ni Gabi Mtanzania. Nyuma kamera Zakaria Master Gamondi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.